Sasa hapa niko naendelea kutia mbolea katika shamba langu, bustani yangu hii ndogo, lakini inazalisha vitu vikubwa sana. Hii ni mbolea ya parachichi, ni ya asilia ambayo tunaitia shambani. Unaweza kutia kwenye mboga mboga, unaweza kutia kwenye migomba kama hivi, matunda ya migomba. Nasambaza, inalishia sana, inalishia sana, ni lishe nzuri sana parachichi, kama inavyomlishia mwanadamu. Hata mbolea inakuja kuwa mbolea hata baadaye. Kwanza hata hili hapa, hii hapa mbegu yake pia katika kula parachichi, usiitupe hii. Wakati umekushatoa yale ya juu na yale ya juu katika lile parachichi nitawaonyesheni baadaye. Linaliwa, unaanika, unasafisha, unalianika, baadaye unalisaga, unachanganya kwenye mboga mboga zako. Na hii mbegu hii na yenyewe unakuwa umeisafisha, sio hii ambayo imeshakuwa mbolea, ile fresh ambayo umetoa kwenye mti, unaikatakata pisi, unaianika, na yenyewe hii inatwangwa. Hii lakini ni ya kwenye mbolea, lakini ile ambayo fresh iko kule ambayo ni safi, inaleta virutubisho katika mwili zaidi. Watu wengine wanavitupa hivi, lakini hawajajua faida yake, au wengine kwa vile vimekuwa ni vingi ndio maana wanaweza kuvitupa, lakini hivi ni lishe sana pia katika mwili wa mwanadamu. Na vikatakata, unasaga, unasaga, unasaga. Naendelea kutengeneza bustani yangu, imestawi vizuri sana. Alafu na hili hapa ni gimbi, tuna magimbi mengi, majani yake haya tunakata, naweza nikalishia samaki zangu, nitakuja kuonyesheni baadaye. Naendelea kutengeneza hili gimbi, nalo linaliwa huku chini, likishakomaa unachukua udongo kwanza, unatifua, unatifua, unalijaza eneo hili hapa, linavimba, linavimba, linakuwa likubwa, saizi kubwa, hapa mtakula hata familia mnakula, inaleta wanga katika mwili. Ni nzuri sana hili gimbi, aina ya wanaita akakwala akanailoni, kikwale kia nailoni, kizuri sana na chenye kuna aina nyingi ya magimbi. Hii ni mojawapo katika yale magimbi, nzuri sana, nakula unashiba, unapata lishe. Naendelea kutengeneza bustani yangu hasa kwa muda huu wa mvua, ni kitu cha faida sana. Usikalie kufanya shughuli moja, usijiite maskini, wewe ni tajiri sana. Angalia mimi hii pisi ndogo ambayo nina mapisi mengine makubwa, lakini na hii ni mojawapo ambayo nimeamua kuitengeneza katika saiti yangu ya katika mabwawa yangu ya samaki pembeni. Sijaiacha, inanitunza sana hii. Tunaweza tukala tukashiba familia, pia tunauza. Nipo naendelea kutoa haya majani ya migomba ambayo naona yamekomaa, yamefikisha muda wake. Napendezesha mgomba, lakini vile vile napata mbolea. Usifanye shughuli moja, usijidharau. Alafu kuna watu wengine anasema mimi mwanamke siwezi kufanya hii kazi. Hii kazi ni ya watu wote, hata mwanamke unafanya. Mume wako asipokuwepo utafanya nini? Wale watu wengine wanakuja kukusaidia, watakutaka pesa. Pesa zenyewe unaweza kuwa hauna. Je, shamba litakaa namna hii? Itabidi ujifanyishe na mazoezi. Pia hii inakusaidia kubana matumizi. Karibu sana YouTube, kwa majina naitwa Zidora Ndijuma Elias. Kule nina nyimbo za Injili nyingi sana sana zitakubariki. Kuna kipindi cha Enenda na Bwana, kuna hata hizi hapa zingine zinaendelea. Wewe chungulia kule utapata mambo mazuri sana mengi mbali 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 mbali. Kwa hiyo nashauri watu jamani, msikae hivi hivi. Ukiwa hata na kapisi kadogo kana namna hii, tuna mapisi hata makubwa, Mungu anakubariki unapata hata makubwa. Shughulika kuanzia kile kidogo ulichonacho, utakuja kupata hata kikubwa. Unaona sasa? Yaani usisubiri, endelea pia hapo unafanya na mazoezi, unapata na afya nzuri, tunaendelea vizuri, unapata lishe, watoto wanakula wanashiba. Hata hizi hapa ni mboga mboga. Hii ndogo ya katikati unatoa, unachuma, naenda unapika, watoto wanakula na wewe unakula, mnashiba familia, hamwezi kuhangaika. Karibu sana YouTube, kwa majina ya Zidora Ndijunwa Elias. Hapa niko katika eneo la bwawa langu la samaki. Nikaamua kutengeneza bustani ambayo ndio mnaiona hapa, na nitaendelea kutengeneza zaidi na zaidi, na nina mabawa hata zaidi ya hili moja, na nafuga hata mbuzi, hata kuku, hata nini, vitu asili ambavyo tunakula familia tunashiba, na hatimaye pia tunauza. Kwa hiyo msijidharau, huwezi kuwa maskini kama una nguvu. Tumia hizi nguvu, anzia kile kidogo, unaweza kaendelea ukapata hata kikubwa.